Kutoka Kusini. Mimi ni wakala wa Forodha Ahmad Ali Mlo. Kuna kero ya kwanza tukitengeneza mizigo ya import kutokea huko Burundi. Tuna tatizo la Interpol. Afisa wa Interpol ambaye yupo hapa hana access. Kwa hiyo inatupa shida mpaka kusubiri Dodoma. Kwa hiyo inachukua muda mrefu. Tuna shida ya Interpol, officer Interpol wa polisi ambaye yupo hapa hana access. Kwa hiyo unapo lodge document ili iweze kuwa validation, iwe confirmed, lazima ipelekwe Dodoma. Kama huyu hapa angekuwa anayo access kwetu ingekuwa ni rahisi kuondoa huu usumbufu ambao mteja analalamika gari unaiweka muda mrefu. Kuna gari hapo unakuta zinakaa ni kama hivyo, sometime ni hiyo Interpol inachukua muda mrefu. Kwa hiyo officer ambaye yupo hapa mtusaidie awe na access.
Ndugu wafanyabiashara na wajumbe, hili swala la huduma ya Interpol lipo, lakini kwa baadhi ya huduma ambazo sisi kuanzishwa kwa dawati hili la huduma ya Interpol, kazi kubwa ilikuwa ni kuaccess, kutambua watu wanaoingia nchini kwa usalama, kwamba hawa watu wanaoingia kwetu wa aina mbalimbali, Kongo, Burundi na nchi nyingine na mataifa mbalimbali, wanapoingia nchini kwetu, je, watu hawa ni salama? Lakini kwa kuwa wafanyabiashara wa eneo hili wamekuwa na uhitaji kwamba kuna shughuli nyingine zinahitaji huduma hiyo ya Interpol, tunaye afisa mmoja ambaye anahusika na hiyo huduma, lakini hii huduma iliyotajwa na wadau au wafanyabiashara tumeendelea kuiona ni muhimu katika eneo letu la mpaka wa Kabanga. Hivyo sisi kama idara tunaohusika tumeshaomba makao makuu waweke access kwa ajili ya kuhudumia watu wanaoingiza bidhaa ambazo zinahusiana na idara hiyo ya Interpol. Kwa hiyo mtegemee kwamba katika eneo letu tutakuwa na hiyo huduma, kwa sababu tushapeleka maombi na tukaambiwa tutajibiwa. Kwa hiyo muda sio mwingi tutakuwa na hiyo huduma maeneo haya. Kwa hiyo changamoto hizo zote katika eneo letu zitakuwa zimeisha kabisa.